Kumaliza vizuri, na sioni tunamaliza kwa maana ya kuhesabu namba za siku, lakini ndo tunaanza mlango wa kuelekea katika ndoto, majibu na hatima za miujiza yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafikiri tutaendelea kujifunza kitu, tutaendelea kutiana moyo. Kwa maana ya nini? Kwa maana ya kwamba labda nilisema hili mapema, ingawaje sasa nitalisema tena kwenye kambi au tutakapokuwa tunamaliza. Usijiandae kumaliza ili kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Usijiandae kumaliza ili kupumzika. Jiandae kumaliza ili kuanza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama umeweza kuomba, kushindana, kukesha, kuamini, ukiwa katika hali ya kufunga na kuomba, jiandae kufanya vizuri zaidi hata baada ya kufungulia. Kwa hiyo naomba niwasihi liweke hilo, kumbuka mchungaji amesema tusijiandae kumaliza. Nimekuwa alerted leo mchana wakati niko na tafakari mchana, nimekaa peke yangu nikasikia msijiandae kumaliza ili kupumzika. Kuna kuaga na mtego. Kwa ninyi wote ambao mnanisikia, kuna kuaga na mtego, na hasa wale ambao okay, kwa sisi wote, lakini wale ambao mlijitoa tangu siku ya kwanza na kila kitu. Shetani sometimes haji mwanzoni, anakuja mwishoni. Lakini ujio wake wa mwishoni ni kuja kutestify, kuja kufanya, kuuisha. Yeye anakuja akiwa anafikiri kwamba anakuja kumaliza game, lakini kumbe ndo anakuja kutupeleka, kwa sababu siku 40 za Yesu zilikuwa hazipaswi kumalizika. Kwa sababu hatujui hizi siku zote za mwanzo. Wale wasomaji wa Biblia mnakumbuka, ni wakati amefika mwishoni na njaa inamuuma sana, sawa? Ndipo yule mjaribu akafanya nini? Akaja. Lakini kule kujaribiwa kwa Yesu kulikuwa ni kugongewa mihuri ya Kristo kwa ajili ya huduma iliyokuwa mbele yake. Na alipotoka kwenye maombi, Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Alitoka akiwa amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa hichi kipindi chote cha maombi na tunavyoendelea kuomba, kuna power inakuja ndani yako. Hauombi bure. Hauombi bure. Hapa Mungu anafanya investment, anawekeza ndani yako. Sasa hizi nguvu, haya maono na ndoto, na kila siku natumia lugha ya kila mtu ana kitu ameatamia, si kweli? Kila mtu ana jambo. Tunapomaliza maombi haya, kuna Mungu anakwenda kufungua, anakwenda kufanya. Na wengine amekwishaanza kufanya hata sasa. Kuna vitu ambavyo Mungu amekwishaanza kufanya hata sasa. Kwa hiyo tunapomaliza maombi, usijiandae, tusimalize kiuzembe. Usije ukamaliza haya maombi ukasema ehe, yani nimekuwa siri sasa, chakula kitaniona. Usifanye hivyo. Hata kama una uwezo wa kula vitu vyote unavyoweza kula, usifungulie kwa kukomoa kwamba sijala siku ngapi? 40. Hapana, usifanye hivyo. Endesha maisha yako kama ilivyokuwa. Ongeza spidi zaidi kusoma neno, ongeza spidi kuomba, yani vipindi vya kanisani na vipindi vya maombi, nguvu ya maombi, uwezo wa maombi uongezeke. Nataka kutoa wanaita angalizo au rai. Usimalize maombi haya ukasema naenda kulala. Oh my God. Ibilisi akikukutia kwenye kulala sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu sema sitalala kwa jina la Yesu. Sema sitalala kwa jina la Yesu. Haleluya. Yaani hiyo ndio aluta continue, ndio vita umeanza nayo. Kwa hiyo haya ndio maisha yako. Haya ndio maisha yako. Kuomba inakwenda kuwa maisha yako. Vita inakwenda kuwa maisha yako. As long as Mungu amekupa silaha, uwe na uhakika hizo silaha ni kwa ajili ya mapambano. Kwa hiyo Mungu hakukupa silaha ili uende ulale. Mungu amekupa silaha ili zitumike kila siku. Ngoja niwaambie kanisa, kama tutakuwa waaminifu, kama tutakuwa waaminifu kupambana katika ulimwengu wa roho kila siku, ninakwambia hivi, kuna matokeo ya ajabu hujawahi kuona kwenye maisha yetu. Amen. So spiritual war and spiritual battle, chukua kama sehemu ya maombi yako na chukua kama sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo tunapoendelea kuomba na tunapoendelea kujifunza, kuna baadhi ya vitu hapa ni kama Mungu anatupa, kama anatupa neno lake, anatupa mawazo yake. Sasa nimekushawafundisha kwamba neno la Mungu ni mawazo ya Mungu, amen. Kwa hiyo anatupa mawazo yake mengi. Anatupa mawazo yake mengi. Kwa nini? Kwa sababu anasema mimi nawawazia ninyi mambo mema. Kwa hiyo mawazo ya Mungu kwetu ni maisha yetu. Mawazo ya Mungu kwetu ndio ushindi wetu. Kwa hiyo ameshatupa mawazo mengi tangu tumeanza. Kuna mawazo mengine ni ya kwenda kuyashughulikia in detail. Yaani hata tukimaliza maombi haya, kumbuka kwenye kipindi hiki cha maombi mchungaji alitufundisha nini? Kama kuna aina fulani ya vita tulijifunza mahali hapa, mchungaji alitufundisha usimwache mwanamke mchawi akaishi. Hiyo iendelee kuimba ndani yako. Yaani hata siku ukimaliza kula chakula umepata neema, ukasikia kuomba, basi hata dakika 5 kumbuka hakuna mwanamke mchawi kuishi kwenye familia yako. Amen. Ukifanya maombi ya namna hiyo frequently, persistently, kitakachotokea ni milango, mipasuko, vitu vya aina mbalimbali vitaachia kwenye maisha yako. Kwa hiyo usiyafanye haya maombi yawe ni ya design ya siku moja. Haleluya. Na ninamwomba Mungu kwa hapa kanisani, yani hapa Mungu ametufungua pazia. Kuna vitu hata mimi nilikuwa sijui, Mungu amefungua pazia. Haleluya. We will fight. Tutaomba na tutatumia silaha zote ambazo Mungu ametupa. Biblia ina silaha nyingi. Sio kama umeshagundua kwamba hata neno la Mungu ni silaha. Tena ni silaha ambayo iko imedesigniwa kwa staili mbalimbali. Mtu mmoja, hii Biblia yangu sijui ni wapi aliniandikia, kuna kijana wangu mmoja aliniandikia kwenye Biblia yangu. Aliniorodheshea silaha zote ambazo zimetajwa kwenye Biblia kama neno la Mungu. Lungu, sijui moto, sijui nini, yani viko hapa. Kwa hiyo kila aina ya silaha ipo kwenye neno la Mungu. Na kama ni silaha lazima itumike. Lazima itumike. Na kitu ambacho Mungu atatusaidia, unajua nini? Mungu akishatuona ni watu wa vita, akishatuona ni watu ni maskari, atakachotusaidia, atatusaidia na sisi kuchonga silaha zinazofanana na vita tunayopambana nayo. Sawa sawa? Kwa sababu iko hivi. Hivi mnanisikiliza? Iko hivi. Shetani anapotuma yeye silaha, anapotuma silaha, anatuma silaha aliyoichonga kufanana na uwezo ulionao au na vile jinsi ulivyo. Hatumagi silaha ovyo ovyo. Inayolingana. Biblia ya Kiingereza inatumia fashioned, inakuwa iko fashioned, tayari imesha designiwa kukulenga ili kukumaliza. Lakini neno la Mungu katika kitabu cha Isaya anasema hizo silaha hazitafanikiwa kwetu. Amen. Hazitafanikiwa kwetu kwa sababu huo ndio urithi wa watoto wa Mungu. Kwa hiyo silaha za shetani hazitafanikiwa kwetu. Lakini ukisoma lile andiko linaonyesha kwamba mfumo wa silaha anaotumia shetani kuutupa kwetu anakuwa amesha design. Sasa na mimi kwa jina la Yesu Kristo mwaka huu tuta design silaha zinazomtosheleza. Yaani ikimfikia na yeye ikimfunika, imemfunika kwa jina la Yesu. Haleluya. Hataomba ovyo ovyo na sisi tutatumia silaha.
Tatumia neno la Mungu. Neno la Mungu likishuka, likimfika na yeye ni kumfunika kwa jina la Yesu Kristo, hata mahali pake pasionekane tena katika familia yako, mahali pake pasionekane tena katika afya yako. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo naomba tusizembee, na kwa sababu tumebakia siku chache kumaliza, naomba uchangamke, na tunakwenda kuingia kambini. Tunakwenda kuingia kambini, na hii kambi nitaielezea siku ya kwanza kambi tutakapokuwa tunaingia kambini Alhamisi. Lakini kambi hii aim yake, madhumuni yake is prayer. Tunakuja kuomba. Tumekuja kuomba. Wachungaji kama hivyo washaanza kuwasili. Tumekuja kuomba. Tumekuja kuomba. Kwa hiyo hatujaja kuonyesha fashion za mahubiri. No, this camp is for prayer. It's for prayer. Kwa hiyo Mungu atatusaidia, tutajifunza. Wako watumishi wa Mungu watakaotufundisha vitu vichache vichache, lakini the purpose is to pray. Kwa hiyo tutatengeneza, Mungu atatupa neema ya kukutengenezea mazingira uombe. Kwa hiyo kama ni mmoja wapo kati ya watu ambao watahudhuria kambi, moyoni mwako liweke kabisa hili kwamba this camp, this time, this season is for prayer. Dedicated for prayer. Kwa hiyo tunakuja hapa kwa ajili ya kuja kumtafuta Mungu, na ndiyo aim ya kambi ya season hii tulionayo. Haleluya. Mungu wetu apewe sifa. Mungu wetu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya jioni ya leo. Naamini kwamba mtumishi wa Mungu Pastor Derek amefika, na tutapata muda tu wa kuzungumza, tutapata muda wa kusalimia, lakini leo ni zamu yetu ya 30 na ngapi? Tuko 36. 35, 36. 36. Kwa hiyo tupo kwenye zamu yetu 36. Haleluya. Kwa hiyo tuna maombi, lazima tuombe, lakini na watumishi wengine watakuwa wanaanza safari kesho asubuhi. Mtumishi wa Mungu mmoja kutoka Dar atakuwa anaanza safari kesho. Nafikiri na mwingine pia anayetokea Bukoba atakuwa anaanza safari kesho. Mungu akipenda, yule wa Bukoba jioni tunaweza tukampokea, na yule mwingine wa Dar Mungu akipenda Alhamisi asubuhi au mchana tunaweza tukampokea. Pastor Adeli kutoka Maswa tumempokea jana jioni. Mungu ni mwema, haleluya. Tutapata muda wa kusalimia, wala hatuna haraka kwa sababu this camp tumesema ni kwa ajili ya nini? Ya prayer. Haleluya. So kilichotuleta hapa ni kuomba, na ninaamini kwamba na wewe uko tayari kuomba jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tutaombea hawa ndugu zetu ambao wako njiani wanakuja, lakini pia tutaendelea kuombea camp. Unajua siku zimeisha, tutaendelea kuombea camp yetu ili kusudi Mungu akaonekane. Tunatamani Mungu akaonekane, lakini sio tu kuonekana, kila mmoja wetu kiu yake. Ninawasihi kwa jina la Yesu, kiu zenu zijulikane mbele za Mungu. Sema haja zenu na zijulikane mbele ya Mungu. Haja zetu ni kiu zetu. Unatamani kuona nini kwenye maisha ya watoto wako? Unatamani kuona nini kwako binafsi? Unatamani kuona nini kwenye ndoa yako? Kuna teso gani limekuwa la muda mrefu? Kuna jambo gani la kumshinda Mungu? Hakuna. Tumwamini Mungu. Amini mpaka mwisho. Amini mpaka umeona. Usishangilie kwanza, omba. Vita ni vikubwa, mambo ni mengi, ulimwengu ni wa uovu, kuna vitu vingi sana. Mnanisikia wana maombi? Kwa hiyo omba. Vijana mlioko mahali hapa, kupasua kwenda kwenye life ya destiny yako sio mchezo. Wamama mlioko mahali hapa, wababa, na nimetumia huu muda wote na hizi siku zote kuwahamasisha, usikate tamaa wala usikae chini. Usikae chini kwa ajili ya hilo jambo. Mungu hajanyamaza, Mungu hajasinzia, Mungu hajatoa masikio yake, Mungu hajabadilika. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anaweza kujibu maombi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamwomba Mungu anayejibu, tunamwomba Mungu anayeona, tunamwomba Mungu anaye move. Anaweza kutoka kwenye kiti chake cha enzi akaja kukaa pamoja na wewe. Akasema ninabisha hodi, mtu akifungua naweza kuja nikakaa pamoja naye. Mkaribishe Mungu kwenye haya maombi. Haya yawe ni maombi ambayo yatafungua milango, yatafanya vitu. Huu mwaka wa 2023 ni moja kati ya miaka ambayo tunakwenda ku experience pazia lingine la Kristo katika maisha yetu. Sema amen. Naomba usimame kwa dakika moja tuombe kwa ajili ya camp dakika moja. Alafu tutakwenda kuomba kwa ajili ya maombi ya siku ya leo. Hebu omba kwa ajili ya hiyo kambi ambayo inakuja, kwamba Mungu aendelee kutuatamia. Katika ile kambi Mungu atuatamie, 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 tupate utulivu, tupate Kujifunza, tupate kutafuta uso wa Mungu, tupate kuomba. Haleluya. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Tuombee pia na wale watu ambao watakuja, watakusanyika. Ndugu zetu wa Burundi wenyewe kama ni Ijumaa, amen. Lakini hebu tuombe kwa ajili ya camp kwamba Roho Mtakatifu, kama jinsi mvua yako inavyonyesha Bwana ya baraka, ukatunyeshee tukapate utulivu e Bwana. Kila atakaye kuja mahali hapa fikra zake zikatekwe nyara kwa ajili ya Kristo, sio kwa ajili ya mapenzi ya mtu mwingine awaye yote. Tunapokuja kambini tuje kwa ajili ya Kristo. Mtu asije na mambo yake. Yeyote yule ambaye anakuja na mambo yake kwa jina la Yesu hatofanikiwa. Tunamtaka Kristo atawale, tunataka Yesu atawale, tunataka utukufu wake utawale, tunataka nguvu zake zitawale. Hebu tumuombe Bwana wapendwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwamba Bwana ukaonekane, Mungu ukathibitike, ukaje Bwana ukatutembelee, utembeleo wako ukaonekane mahali hapa, utukufu wake ukaonekane mahali hapa, akaguse watu, akafungue watu, akawape watu majibu yao, matumaini yakarejee na vitu vya aina mbalimbali. Baada ya kambi hii watu waone wanahama nchi. Baada ya kambi hii watu waone wanahama maeneo, kiroho, kimwili, kiuchumi, kiafya. Mungu akaonekane. Ndio makusudi ya hii kambi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kama wewe uko mahali hapa, naamini kabisa inawezekana wewe utakuwa mshirika vyovyote vile Mungu atakapokusaidia, aidha kwa ibada za jioni au kwa kuwepo kambini full time. Mwambie Bwana, naomba unisaidie. Tumebakiza siku chache za kuingia kambini. Tumekuwa na maombi kwa muda mrefu, siku 40, zimebaki siku 4, siku 3 tutakuwa mahali hapa. Mwambie Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Na inawezekana unatamani kuwepo kambini, lakini bado kuna mambo pia yanakusitisha. Mwambie Bwana, naomba njia kwa jina la Yesu Kristo ili niweze kushiriki hiyo kambi kwa utukufu wa jina lako. Omba kwa jina la
Jana nilisema kwa jina la Yesu, haleluya, kwamba leo pamoja na maombi tutakayoyaomba, lakini pia nitaombea watu mambo yanayohusu na uchumi. Uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Taomba kwa ajili ya uchumi, lakini nitasoma andiko moja, ila nitaliweka pembeni kwa sababu bado tupo kwenye zamu ya kuomba. Na shukuru kiongozi wa maombi, naona tayari ameweka ndani yake spirit ya kushukuru, kwa sababu pia tunapoelekea mwisho lazima pia tuwe na moment ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana, kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tayari tumeingia kwenye wingu la kufanyeje? La kushukuru. Hizi siku 4, siku 3 zilizosalia, siku 2 tutapata fursa ya kushukuru. Mpaka kuja kufikia siku ya Jumamosi tutapata fursa ya kushukuru, na tutaendelea kushukuru, tutaendelea kushukuru, na tutatoa hata sadaka ya shukrani pia. Hatuwezi kufanya maombi haya yapite kavu au yapite bila kumshukuru Mungu kwa kumtolea Mungu sadaka, chochote kile ambacho Mungu atakuwa amekubariki. Pamoja na kwamba tuna mambo mengi, michango na vitu vya mbalimbali, lakini hiyo haiwezi kuwa sababu ya kusema kwamba tumefunga siku 40 alafu hatuna sadaka ya kumshukuru Mungu. Tutakuwa tunatania. Mungu wetu apewe sifa. Kwa hiyo lazima tutamshukuru Mungu kwa matoleo yetu kwa kadri Mungu atakavyo tusaidia. Haleluya. Lakini ndani ya kushukuru, kama nilivyowaambia, hii vita inatakiwa isiishe. Unatakiwa kuendelea kumwomba Mungu siku zote, na tutaendelea kumwomba Mungu. Mungu atakuwa anatupa prayer point, prayer point, prayer point, prayer point kila siku. Mungu atakuwa anatupa jambo la kushughulikia, na leo liko jambo la kushughulikia kutoka kwa Bwana. Sema amen. Haleluya. Uko tayari kuomba kwa jina la Yesu? Uko tayari kuomba kwa jina la Yesu? Haleluya. Kitabu cha Samueli, twende tukamwombe Mungu. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Lakini andiko ambalo nitatumia kuomba leo, na kama sitafanikiwa vizuri leo, kesho, kwa sababu bado pia tuna opportunity ya siku zetu kabla ya kuungana na wengine wote, si ndio? Bado tuna opportunity ya leo, bado tuna opportunity ya kesho. So from Thursday sasa pale tunakuwa camp. Thursday evening tutakuwa tunaanza maombi ya camp. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bado tuna fursa ya leo, bado tuna fursa ya kesho, bado tuko pamoja. Kwa hiyo naomba leo Mungu atusaidie tuone jambo. Samueli wa kwanza sura ya 18. Samueli wa kwanza. Kama kuna mtu mwenye diary au kama utakumbuka, Mithali 22 mstari wa pili Ndo andiko tutakalolitumia tutakapokuwa tunataka. Kwa hiyo kama nachanganya madesa fulani hivi, lakini najua wale wana maombi wananielewa kwa sababu wanajua movement tulikotoka mpaka hapa tulipo. Amen. Yes. Methali 22:2 Biblia inasema tajiri na maskini hukutana pamoja. Cha ajabu, Biblia inasema Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Nitakuja kufafanua haya mambo tutakapoanza kuombea masuala ya nini? Ya uchumi. Lakini kabla ya huko tuna kazi ya kufanya. Mwambie jirani yako una kazi ya kufanya. Haleluya. Shata la bahandolia bosaika. Yaani shetani ananyanyuliwa na hiki. Amen. Yaani lazima apigwe greda. Haleluya. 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 Na hatokufa mtu kwa jina la Yesu. Nasema hatokufa mtu kwa jina la Yesu. Hatokufa mtu kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Shetani asiwe rafiki yako kwenye mwaka huu kwa jina la Yesu. Amen. Uovu wa aina yoyote usionekane kwenye nyumba yako. Fukuza mbali. Fukuza mbali. Amen. Watu wanaopiga bao, watu wanaopiga ramli, watu ambao hawana hatima ya maisha, hawafanani na wewe na kila kitu ni kufukuza mbali. Tafuta kusudi la Mungu mwaka huu lisimame katika maisha yako. Vuka hilo daraja kwa jina la Yesu Kristo. Vuka huo mto kwa jina la Yesu Kristo. Vuka hiyo bahari kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hatima yako inakujia kwa jina la Yesu. Ndoto yako inakujia kwa jina la Yesu. Pokea. Haleluya. Pokea kwa jina la Yesu. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya. Huu ni mwaka wako wa kushangazwa pia. Amen. Hakuna huruma mwaka huu. Yaani mwaka huu ni sura ya mbuzi mbuzi. Amen. Yeah. Nawaambia, ukimchekea Ibilisi ukampa, angalia jinsi anavyotesa. Kimpa nafasi kidogo, nafasi kidogo, anasema kama akipiga bao au kufanya nini, yani akipatia nafasi kidogo ni miaka 15 ijayo mpaka unakuja kumalizana naye. Miaka 10 ijayo. Safari hii ni sisi tunampatia, yani tunampatia pigo moja. Haleluya. Lazima atoe ruhusa. Haleluya. Lazima atoe ruhusa. Haleluya. Pigo moja lazima atoe ruhusa, na ruhusa zinatoka. Naona ruhusa zinatoka. Nasema naona ruhusa zinatoka. Naona ruhusa zinatoka. Haleluya. Laban lazima atoe ruhusa. Farao lazima atoe ruhusa. Sema amen. Amen. Na kwenye kambi maombi yote ambayo nimeweka, alafu ratiba nimesahau tena leo. Kwenye ratiba nimeweka maombi yako, maombi kama ina tatu. Ni Laban prayer, Farao prayer, Sioni prayer. So we are going to pray. Tutaomba. Yaani tutaomba. Haleluya. Tutaomba. Kama maombi ni silaha, mwaka huu tutaitumia kwa jina la Yesu Kristo. Tutaomba, tutaomba. Wamama ombeni, fungeni mpaka na nini? Vibwebwe au vitenge, funga. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Omba afu muone Mungu kama atanyamaza.
Amina.
Omba afu uone kama Mungu atanyamaza. Nasema Mungu anyamaze. Hakuna kama Mungu anayanyamaza. Anyamaze. Haleluya. Kwa maombi ya wateule wake hanyamazagi. Haleluya. Anasema je, si zaidi ya Mungu wenu mnayomlilia mchana na usiku? Kama ninyi mnaweza mkawapa watoto wenu vilivyo vyema, je, sio zaidi ya Mungu? Jina la Bwana libarikiwe. Atatupa vyema kwa jina la Yesu. Kazi yetu ni kuomba na kumpasua kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Na namba 2, ngoja nikutabirie, maadui wako mwaka huu utawajua. Yaani hawatabaki chumbani, watatoka. Kuna wengine watakuja kuomba msamaha, naomba utusamee, ni sisi ndio tulikuwa tumeshika nyota yako miaka. Wataomba msamaha, nasema wataomba msamaha, watakuja mbele na kuconfess, wataconfess. Oh, haleluya. Yaani iko hivi, kaa chini, kaa chini kidogo. Yaani iko hivi, Mungu anapotaka kumpiga adui yako na kumuua, anatangaza vitu hivi viwili. Cha kwanza anawapiga upofu. Kupigwa upofu maana kipofu sio mtu asiyeona. Kipofu sio mtu haoni, ila anaona giza. Kipofu anaona. Akishika hela anajua kwamba hii nini? Ni hela. Sawa sawa. Akishika mti anajua nini? Ni mti.
Kwa hiyo anaona, isipokuwa kuna giza la kutokutafsiri. Akipewa hela kama ni noti, anaweza asijue ni shilingi elfu ngapi. Sawa sawa? Unampa noti, unamwambia ni shilingi ngapi, labda mpaka wao ameshazoea zoea sana. Lakini ukimpa noti namna hii, aenda akashika. Ukimuuliza hiyo ni nini, atakwambia ni hela. Lakini ni shilingi ngapi? Hawezi kusema ni shilingi ngapi. Manake nini? Kabla Mungu hajawapiga maadui zako na kuwatoa, anawafrustrate, anawachanganya. Upofu manake anachanganya kwanza, analeta shagala bagala, hauelewi. Ukimpa kipofu fimbo, anaweza kujua kwamba hii ni fimbo, lakini muulize ni rangi gani, ataanza kusema ni nyeupe, kumbe sio nyeupe, ni ya kijani. Maadui zako watapigwa upofu kabla ya kutawanyika. Wanapigwa manake nini? Wakiwa wanakutazama namna hii, wanachanganya taarifa, hawakuelewi. Haleluya! Watasema hatumuelewi huyu mama siku hizi, ni kama vile kinyonga. Nasema hivi, hawatakuelewa, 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 na wala usiombe kueleweka na mtu. Mwaka huu usitake kueleweka, usitake kueleweka. Yuko anayekuelewa, aliyekujua kabla hujatungwa mimba kwenye tumbo la mama yako, anasema nalikujua. Huyo mwingine anataka kujua ni nani? Waoa hawajawaoa, unataka kunijua we nani? Baba yangu aliye mbinguni ananijua. Next to Mungu, anayefuatia baada ya Mungu ni mke wangu. Anayefuatia baada ya Mungu ni mume wako. Anayefuatia baada ya Mungu sana sana, mtu akitaka taarifa labda ni mama yako au ni baba yako. Wengine wote acheni kuwapa nafasi za kuwatambua zaidi. Hakuna haja, unajua tutaelewekaje? Nitaelewekaje? Unataka kueleweka nani? Wanadamu hawaelewaki. Hawaelewaki. Pasua, wavuruge, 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 mwaka huu wavuruge, karabashata, ninawavuruga, na wavuruga, na wavuruga.
Amina.
Maisha yako ya wavuruge mwaka huu kwa jina la Yesu. Nasema maisha yako ya wavuruge mwaka huu. Maisha yako ya wavuruge mwaka huu. Mwaka huu ya wavuruge, haleluya. Wavuruge, wavuruge, wavuruge. Oh, haleluya. Wanaweza wakaguswa wakasema huyu ni mti lakini rangi gani? Hawatajua rangi gani. Watakujua kwa jina, huyu ni baba Odrini lakini hawajui ni wa rangi gani. Watasema huyu ni baba Ibra lakini wa rangi gani? Hawatajua. Oh, haleluya. Wamevurugwa. Wamevurugwa. Hata sasa ninavyoongea kumevurugika. Kuzimu kumevurugika. Kuzimu kumevurugika. Kuzimu kumevurugika. Kumevurugika. Mimi nawaambia haya mambo mtafikiri natania. Kuna watu kwenye kambi ya chakula, chakula hakiliki tena, wanashindwa kuelewa kuna nini kinaendelea. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukawa hapa lakini kuna mtu yuko Bukoba anakuangalia kwenye mira, kwenye kioo. Nasema hivi, kioo chao tunakivunja kwa jina la Yesu Kristo. Tunavunja vioo vyao leo. Tunavunja vioo vyao, vunja vioo vyao leo. Vunja vioo, simama kidogo. Vunja vioo, vunja vioo. Zakakabakata. Reketeketekete. Yeketeketekete. Nakata. Robo shaka. Eyakatara. Kila mtu ambaye amelewa sura yako kwenye kioo, kila ambaye ana sura yako kwenye kioo, kila ambaye ana sura yako kwenye kioo. Sijui kama unaomba, sijui kama unaomba, chukua dakika chache, vunja, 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 haribu, zakakata, rimamama. Ekora baba, reketeketekete, reketeketekete, rikatekateka, rikatekateka, wanamonita maisha yako, rebakata, reketekete, dakika 5, naomba mama mchungaji ashike maiki, naomba epi shika maiki, vunja vioo vyao, inasikia hili ni ombi la kushughulikia, yana, yana, zaka, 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 reba, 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 ruka, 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 zakata, zakata, rebe, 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 yaka, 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 shetani, navunja, naharibu, navunja, naharibu, navunja, naharibu, ora makata ya wakata.
Napasua, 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 vioo, napasua, vioo, napasua, vioo, napasua, vioo, napasua, vioo, napasua, vioo, vioo vyote vya kipepo, vioo vyote vya majini, vioo vyote vya mashetani, napasua, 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 ikona, zakata, ikona, zakata, ikona, ikona, iyenama, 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 ikona, ikona mama, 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 napasua, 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 ikona, ikona, ikona mama, ikona mama, ikona mama, ikona mama, omba, zakata, zakata,
Kimagrupu. Hakunaga mchawi analoga mmoja. Nataka niwaambie mambo haya mawili tumalizie kuomba. Jambo la kwanza, familia yoyote ikilogwa hailogwi na mchawi mmoja. Wachawi wana kanuni. Kanuni wa kundi lazima lifike watu 13. Lazima lifike watu 13. Unaweza kwenda kwa mganga wa kienyeji hivi. Ukimaliza kufanya shughuli zako kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji halimalizi ile jambo peke yake. Anakwenda kukutana na kambi yake. Na kila kambi ya kichawi, kabineti moja huwa ni watu 13. 6 upande mmoja, 6 upande wa pili na kiongozi mmoja. Kila kabineti lazima iwe na kiongozi mmoja. Sasa hawa sita sita hawa ndio wale unaoona waganga wa kienyeji mbalimbali. Huyu mmoja huwa alogagi na huwa huyu mmoja hakutani na mtu. Huyu yeye ana intimidate na spirit. Anakuwa ndio leader wao. Na huyu ndiye ambaye anamiliki vile vitu vya kuona na vitu vya aina mbalimbali. Mitungi, masufuria, mabeseni na vitu vya aina mbalimbali. So wanapotoa maisha yako, wakienda kuloga, halogi mtu mmoja. Wanaloga group la watu 13, 6, 6 na mmoja kiongozi. Hizi ni siri zao nawapa. Wamekwisha. Wamekwisha kwa jina la Yesu. Wamekwisha kwa jina la Yesu. Wamekwisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Na hata kama yuko mtu kanisani, anajua ninachokizungumza ni nini. Amekwisha kwa jina la Yesu. Nasema amekwisha kwa jina la Yesu. Nasema amekwisha kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wanatumia technique ya grupu. Namba 2, hakuna mchawi anakuloga pasipo information yako. Hakunaga uchawi isipokuwa mpaka taarifa zako. Mwaka huu taarifa zako hazitatoka kwa wepesi kwa jina la Yesu. Hazitatoka kwa wepesi kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now 5 minutes or 2 minutes, dakika 3. Kila taarifa yako yoyote iliyo katikati ya hili group, vuruga group lao na vuruga taarifa yako, kwa sababu kuanzia mwaka huu unaanza upya. Ingia, sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila taarifa iliyochukuliwa kwenye maisha yangu pasipo ruhusa yangu, leo leo ninaidai, ninaidai. Sema kila ruhusa na kila taarifa, kila taarifa iliyochukuliwa pasipo ruhusa yangu, leo wote wanaoshughulikia taarifa hii kwa jina la Yesu, ninawavuruga, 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 ninawavuruga kwa jina la Yesu.
Kila ruhusa, Kila ulimi unaotamka habari mwaka huu Ninaukata kwa jina la Yesu.
Unaotamka habari zangu mwaka huu, ninaukata kwa jina la Yesu. Nakata kwa jina la Yesu.
Ninaukata kwa jina la Yesu.
Nakata kwa jina la Yesu. Sema nakata kwa jina la Yesu.
Ninakata kwa jina la Yesu. Nakata kwa jina la Yesu.
Kila ulimi utakaoinuka kupeleleza maisha yangu mwaka huu, nakata kwa jina la Yesu.
Kila ulimi utakaoinuka kupeleleza maisha yangu mwaka huu, Nakata kwa jina la Yesu.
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 Sema sitakufa bali nitaishi na kuyasimulia matendo makubwa katika nchi ya walio hai.
Sitakufa bali nitaishi kuyasimulia matendo makubwa katika nchi ya walio
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya. Maisha yako hayatafanana na ulimi wao, hayatafanana na maneno yao. Neno la Mungu ndio lililokuumba. Utafanana na neno kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nageuza maisha yako yafanane neno, yafanane na neno kwa jina la Yesu. Maisha yako na yageuza yafanane neno la Mungu. Vile alivyosema Mungu ndivyo itakavyokuwa, sio alivyosema wanadamu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu.
Yesu ni Bwana, sema amen. Taomba kesho. Taomba. Shalabahanga la baba sakata la baya. Baba, amen, nitakuombea kesho. Kama usingelikuwepo kesho nilikuwa nataka nikuombee leo leo, lakini kama utakuwepo kesho taomba kwa ajili yako. Haleluya. Na kitu na sauti naisikia ndani yangu kwa ajili yako. Ripo shata la bahando ya mama shanga la bazaina. Kuna maneno yanaendelea katika ulimwengu wa roho juu ya familia yako. Nazungumza na baba yake kwa ajili yako. Hata hivi ninapozungumza kuna conversation sometimes, kuna vikao, is like hawakuelewi. Lakini kama nilivyotabiri hawatakuelewa, na kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa ajili ya maisha yako. Hivi ninavyozungumza kuna vikao vinaendelea, kuna vitu mbalimbali, ni kama hawakuelewi. Walikuwa wanategemea mambo fulani na vitu vya aina mbalimbali. Naisikia hii inanong'onezana ndani yangu. Lakini nataka nikuombee na kesho nitakuombea. Hallelujah. Kama unajua wewe ni mtu wa safari safari, so nikataka kujua kama kesho utakuwa, kama kesho utakuwepo, tutatembea na upako utakao kuwepo kesho, wala usiwe na shida. Biblia inasema watu wengi walipona kwa sababu na uwepo ulikuwepo pale. Amen. Wakati fulani unapokuwa kanisani you have kucheza na presence. Sio kila wakati, okay, lakini kuna wakati fulani Mungu anafanyaga vitu panapokuwa kuna presence fulani. Na kesho nitazungumza habari ya mambo ya presence kwa sababu tunaelekea kwenye kongamano sasa. Kwa sababu ile theme, lile zumuni la haya maombi ya siku 40 linakwenda kutimia katika zile siku tatu. Kwa sababu kumbukeni kongamano letu linabeba ujumbe wa presence carrier, mbeba uwepo. Mbeba uwepo. Kwa nini? Kwa sababu tumetoka nalo kwenye Kutoka 33, mnakumbuka? Musa akasema, mzee, tusipokwenda na pamoja na wewe hapa hatutoki. Lakini Mungu akasema, nitakwenda pamoja na ninyi na nitawapa raha, nitawapa kupumzika. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maadui zako mwaka huu wana taabu. Pokea huo tabiri kwa jina la Yesu. Tulia, ishi. Tulia, ishi. Anza kuishi. Anza, ulikuwa una exist, now you are going to begin to live. Hallelujah. Kuna tofauti ya to live and to exist. Ulikuwa upo. Kuna mtu mmoja alisema bado nipo nipo. Sasa kuna watu wako bado wapo hapo. Wewe sasa unatoka kwenye kundi la watu ambao wapo hapo. Unakwenda kuishi kwa jina la Yesu. Nasema unakwenda kuishi kwa jina la Yesu. Nasema unakwenda kuishi kwa jina la Yesu. Hallelujah. Sio tu kwamba upo, kuna watu wapo. Kwa sababu tu ana uwezo wa kupumua na no. Wewe unahama kutoka kwenye kundi la watu waliopo, unakwenda kwenye kundi la watu wanaoishi kwa jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Na Mungu atabadilisha maisha ya watu. Kuna mambo mengi yatafunguka baada ya maombi, lakini pia tutaendelea kuomba hata baada ya haya maombi. Na Mungu atatenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante Roho Mtakatifu. Mabinti wote au wa mabinti wote mlio au nikisema wa mama ambao bado ni wadogo ambao mmeolewa na mpo hapa kanisani, ombeni sana kwa ajili ya waume zenu. Nafikiri tutapata nafasi ya kuendelea kuomba. Pray for your husband. Wale ambao mko bado mna rika la ujana ujana na mmeolewa, hakikisheni katika maombi haya usivuke kabla hujaomba maombi ya mzigo kwa ajili ya mume wako. Amen. Amina. Funika macho yako nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru. Asante kwa ajili ya ibada na asante kwa ajili ya maombi. Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu. Pokea sifa na utukufu.
Na heshima na enzi, maana hatuwezi kuomba jinsi itupasavyo, lakini wewe unatusaidia kuomba kwetu. Haleluya! Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, maana hata umbali huu umetuleta ni wewe, ni wewe. Hakuna mtu yeyote awezaye kutwaa hata sehemu ya punje ya utukufu. Ni wewe. Uinuliwe, utukuzwe, ubarikiwe, uheshimiwe, uabudiwe siku zote Bwana. Maombi haya Mfalme yakalete impact kubwa katika taifa letu, katika miji yetu, katika huduma zetu, katika maisha yetu. Tumekuamini Roho Mtakatifu, unatuongoza vema katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya watu ambao wanakwenda kutolea sadaka jioni ya leo, ukawabariki e Bwana, usiwaache tunapoelekea kileleni, Mfalme wa mbinguni, kwa ajili ya maombi haya. Kila siku tutie nguvu mpya katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Basi njoo mtolee Mungu sadaka, kisha uendelee kukaa wakati nataka nitangaze matangazo machache. Tumtolee sadaka. Wale ambao mna sadaka njoo tutoe hapo.